Mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui una mzigo gani mtu wa Mungu. Mimi sijui una mzigo gani ndani yako. Sijui, anajua Mungu. Kila mmoja anajua mzigo alionao. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hicho ndicho nilichopewa na Mungu, ya kwamba uko mzigo, uko mzigo ndani ya kanisa lake, ndani ya watu wake, uko mzigo. Bila shaka nina imani na Mungu yuko tayari kutua mzigo wako. Yuko tayari kutua mizigo yetu. Haleluya! Fungua moyo wako mtu wa Mungu. Mungu yuko tayari kufungua mizigo tuliyo nayo. Tumebebeshwa mizigo ya kutosha. Sasa Mungu atatutoa mizigo yetu leo. Hakika tutamuona Mungu. Haleluya. Amen. Basi kama vile ambavyo nimepewa neno hilo mzigo, basi tuangalie nini maana ya mzigo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi nikatafuta huku na huku kwa kumsihi Mungu sana, naye akaniambia maana ya mizigo kibiblia. Mizigo ni mambo yanayoumiza, lakini ni mambo yanayomchosha mtu. Mizigo humwelemea mtu rohoni au katika maisha yake, ikawa ni moyoni, lakini kwa ujumla wake mizigo hiyo inachosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kawaida ya mzigo unachosha. Bila shaka kuna mtu hapa amechoshwa na mzigo alionao. Mungu anahitaji kumtua mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anajua mzigo alionao na Mungu wa mbinguni anajua. Mimi sijui kilichoko ndani yako, lakini iko mizigo ya hali mbalimbali. Mizigo hiyo inaweza kuwa ya dhambi. Mizigo ya dhambi. Yawezekana yuko mtu hapa ana mzigo wa dhambi umemwelemea. Haleluya. Yesu atusaidie sana. Yawezekana mzigo mzito wa dhambi, kuna dhambi ambayo imekuelemea, hujui utapeleka wapi, unaingia na kutoka kanisani, hujui ufanye nini, lakini Yesu yuko tayari kukusamehe siku ya leo. Haleluya. Lakini uko mzigo unaweza ukawa ni wasiwasi, mashaka, hofu, mawazo mengi kuhusu maisha, hujui kesho yako. Yamkini uko hapa hujui ukitoka hapa utakula nini. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini liko jambo liko mbele yako, unawaza utalitatuaje, hujui, ni mzigo. Lakini yako maumivu ya moyo yanaumiza moyo. Maumivu yanaweza yakawa ya kukataliwa, maumivu yanaweza yakawa ya kusalitiwa, lakini hayo maumivu yanaweza kuwa ya huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Au ya kupoteza mtu. Hiyo yote ni mizigo. Kuna watu wamesalitiwa, kuna watu wako hapa, ukweli wa Mungu anajua umekataliwa. Umekataliwa na ndugu zako, umekataliwa na mke wako, umekataliwa na mume wako, umekataliwa. Huo ni mzigo. Yesu atusaidie sana. Lakini ziko shida za maisha. Kuna shida nyingi. Ziko shida za umaskini, umaskini mbaya, umaskini wa kupindukia. Inawezekana ulikuwa na uchumi wa juu, lakini mara ghafla umeshuka, hujui chanzo ni nini. Uchumi umeshuka, kila unachoshika hakishikiki, kila unachofanya hakiendi, ni mzigo. Bwana Yesu atusaidie. Iko migogoro ya kifamilia, baba mama hawaelewani, ndugu kwa ndugu, mzazi kwa mtoto, hawaelewani kabisa, ni mzigo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yako magonjwa, inawezekana kuna mtu hapa ana ugonjwa ambao hautibiki kwa dawa za kibinadamu. Yaani mwanadamu ameshathibitisha kwamba ugonjwa huo hauna dawa, kwamba usubiri tu kufa. Yesu atusaidie sana. Lakini liko tumaini leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko uchovu wa kiroho.
Kuomba, akiamka usiku hana nguvu, hana nguvu ya kuendelea, akitamani ibada lakini mwili hauko radhi. Yesu atusaidie. Ni mzigo, uchovu wa kiroho. Unatamani kusoma neno la Mungu lakini unaona umepigwa upofu, ukisoma mara ghafla usingizi. Ni mzigo. Nikaona mzigo, mzigo, mzigo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Usiwe na mashaka, usiwe na mashaka kwa habari ya mizigo. Yesu yuko tayari kutusaidia. Yesu yuko tayari kututua mizigo hiyo. Haijalishi umebebeshwa kwa viwango gani, haijalishi. Yawezekana umesubiri ajira, ulisoma, una vyeti umeweka ndani, lakini unaona hakuna mlango. Ratiba zinatoka za watu wengine, mwaka unapita, lakini unaona jina lako halipo. Leo Yesu anasema njoo akutue mzigo. Haleluya, haleluya. Nakusihi mtu wa Mungu, nakusihi katika jina la Yesu Kristo, Mungu akusaidie kupokea muujiza wako mchana wa leo. Bwana hawezi kunifunulia mzigo, mzigo, mzigo halafu hana suluhu. Tujue kwamba suluhu liko hapa leo. Yesu atusaidie sana. Nimelia nikamuuliza Mungu, mimi habari za mzigo nitaeleza, nitaanzia wapi? Kwa mzigo wa nini? Lakini Mungu anataka kutueleza mambo muhimu siku ya leo. Fungua moyo wako, utamuona Mungu kwa viwango vingine. Haleluya, haleluya, amen. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28.
Maandiko yanasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Karibu. Ndiyo. Amina.
Amen.
Amen. Endelea mstari wa 29.
29, maandiko yanasema, nira yangu jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Chapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Yesu sita. Una moyo wa mashaka. Unaingia kanisani na kutoka, unaona ni mzigo umekuelemea, hujui pa kuutua. Yesu anasema njoo kwake, njoo akutue mzigo wako. Yawezekana una mizigo miwili mitatu au zaidi, au una mzigo mmoja, sijui una mzigo wa namna gani, unajua. Lakini Yesu anasema uwe tayari, anasubiri utayari wako akutue mchana wa leo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Ondoa moyo wa mashaka. Mungu yuko hapa, yupo kwa ajili ya kukutua hiyo mizigo. Haleluya. Yes. Mizigo ni jambo lolote linalomnyima mtu amani, linakunyima furaha, linakunyima usingizi, hauna nguvu, huna utulivu wa moyo. Na ndiyo maana Yesu aliwaalika watu wamjie ili wapate pumziko. Tunaposema pumziko ni kwa ajili ya mambo yote, kwa habari ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya faraja, kwa habari ya msamaha. Yawezekana kuna mtu hapa anatamani kusamehewa, lakini nafasi hiyo ameikosa. Kuna mtu anatamani kusamehe, ana mzigo. Kuto kusamehe ni mzigo. Yesu atusaidie. Kuna mtu umembeba, mwachilie huyo mtu, tua huo mzigo uone Bwana atakavyokutendea. Haleluya! Tua mzigo huo, Yesu yuko tayari kukupokea. Kila mtu aliye tayari anapokelewa na Yesu. Amina. Lakini anaweza kukupa pumziko kwa kuondoa mateso yaliyoko kwenye maisha yako. Yesu atusaidie sana. Yes, ana uwezo wa kututua na dhuluma. Yesu atusaidie. Yako mambo mengi katika maisha yetu ni mizigo. Tumehangaika kwa muda mrefu. Kuna mtu yuko hapa amesubiri muujiza wake, Aliambiwa kwamba akifika mahali hapa atapokea muujiza. Yamkini anatamani kupata mtoto. Yesu atusaidie. Yamkini aliambiwa mahali hapa ukiombewa utapata kazi, lakini mpaka sasa anaona kuna uzito, kuna giza nene liko ndani yake, liko giza limetanda mbele yake, hajui nianzie wapi niishie wapi. Iko migogoro imeshindikana kutatuliwa, vikao vimekalika lakini imeshindikana, vikao vya kifamilia vimekaa lakini mambo yamekuwa magumu mazito. Yawezekana kuna mtu yuko hapa anapitia changamoto ya ndoa, ndoa yake imekuwa chungu.